Mambo jana yakabadilika, kiungo huyo wa kimataifa wa Guinea akatambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans na amesaini miaka 3 katika timu hiyo, licha ya kwamba pia Simba na wenyewe walikuwa wameripotiwa kwamba wanamhitaji, ambapo ilidaiwa kuwa angetua Msimbazi, lakini Yanga wakaibuka kidedea katika hilo na kunasa saini ya kiungo huyo baada ya kumtambulisha hiyo jana. ALLY Kamwe, vipi, ilikuwa na ugumu kiasi gani kuweza kunasa saini ya Moussa Balla Conte? Walikutana na ugumu au ilikuwa ni rahisi tu kama kumsukuma mlevi hivi katika usajili huo? ALLY Kamwe.
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza alikuwa na mkataba na klabu yake ya Sfaxien, lakini la pili alikuwa na ofa nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali katika bara hili la Afrika, lakini pia nilipata taarifa kuwa pia ziko timu kutoka Asia zilikuwa zinamhitaji huyu mchezaji. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida ya viongozi wetu, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa klabu ya Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, tulikwenda kuwekeza vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni kiwango kizuri cha pesa kwa maana ya kumshawishi mchezaji na kuvunja mkataba wake, lakini la pili kuwa ni kuwa na nguvu nzuri ya ushawishi ya kumwonyesha mchezaji project ya timu ilipo na nini nafasi yake kwenye hiyo project na nini klabu inaweza kukifanya kuhakikisha mchezaji naye anafikia ndoto zake. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio ilikuwa siri kubwa ya klabu yetu Young Africans kukamilisha huu usajili wa Balla Moussa Conte. Ni mchezaji ambaye ukiangalia umri wake ni miaka 21. Kwa hiyo wakati tunazungumza naye tulizingatia huo umri na tukampa mkataba wa miaka 3. Hivyo ni rasmi, Moussa Balla Conte ni mchezaji wa Young Africans kwa kipindi cha miaka 3. Tumekuwa na mazungumzo mengi ambayo yanaendelea kati ya uongozi wa klabu yetu na mchezaji Khalid Aucho, na taarifa mwisho ambayo nilipewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu fika tarehe 20 watakuja kunipa ripoti kamili ya wachezaji ambao tumemalizana nao, wachezaji ambao tumevunja nao mikataba, wachezaji ambao wataingia kwenye timu yetu na wachezaji ambao wataongeza mikataba. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu wawe na subra wakati huu tukifurahia ujio wa Moussa Balla Conte, tusubiri pia ripoti tarehe 20 kupata kufahamu nini kimeendelea kwenye klabu yetu. Na la mwisho, ndugu yangu, kama kuna mtu atakuwa ameumia Yanga kumchukua Moussa Balla Conte, ni vyema nikatoa taarifa. Mimi mwenyewe bwana nina njumu na ninaweza kupiga danadana. Kwa hiyo kama mtu anamhitaji mchezaji ambaye ana jina la Conte, mimi pia ni Kamwe naweza nikasajiliwa tu nikaenda kuwasaidia huko.
Yani ALLY Kamwe asajiliwe na timu ambayo ilikuwa inamhitaji Moussa Balla Conte. Ameelezea jinsi gani ambavyo kulikuwepo na ugumu. Mchezaji alikuwa na mkataba na timu yake, lakini kuna vilabu vingine hapa barani Afrika na hapa Tanzania vilikuwa vikimhitaji, lakini wenyewe ushawishi wa pesa, malengo pia ya klabu yameweza kumfanikisha mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Guinea kuweza kujiunga na wananchi Young Africans kwa ajili ya msimu unaokuja, jambo ambalo kidogo kwa mashabiki wa upande wa pili, kwa maana ya upande wa Simba, wameonyeshwa kuchukizwa na mchezaji huyo kwenda Young Africans na kwa nini hajajiunga na timu yao. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza baada ya kutangazwa Moussa Balla Conte kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans.
Tulijua kwamba viongozi wetu wamefanya kila jambo ili kuhakikisha Balla Conte anakuwa mbadala wa Fabrice Ngoma ambaye ameondoka, na naamini yule Balla Conte angekuwa ni mchezaji sahihi sana kwa timu yetu ya Simba Sport Club, ila kwa hichi nilichojionea leo kwamba amehamia upande wa pili, kama kweli viongozi wetu walipambana kweli kwa ajili ya kumsainisha, sawa, wakapambana mpaka hatua za mwisho, hatuna lawama nao, ila kama wakadelay mpaka viongozi wa Yanga wakafanikiwa kumpata yule mchezaji, kwa kweli mzigo wa lawama tutatupia wao, maana yule ni mchezaji mzuri Na si Simba tumecheza nao, mchezaji tumemuona ni mchezaji mzuri, mkabaji mzuri, yani kikweli roho imenyuma sana kweli, nimeumia sana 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 leo, yani nimeshinda bila furaha kabisa. Msemaji wao ALLY Kamwe anapost kwamba mwenye kisu kikali ndio alokula nyama. Sasa hizo ni dharau, ni dharau, si hatupendwa na Simba. Alafu si viongozi wetu asilimia kubwa ndio tuna waga tunabuni wachezaji wazuri, ukianzia kwa Pacome, ukienda kwa Maxi, ukienda kwa Ucho, ukienda kwa Aziz Ki. Sasa inakuwaje tunapigwaga bao na hawa wengine? Jeneza ya mchezaji vipi? Amna mchezaji akili yake yote ilikuwa ni Simba yule. Kumbe Simba klabu yake ndio imemshawishi aende Yanga, ila yeye mpaka hatua za mwisho yeye ashakubaliana na Simba na yeye alikuwa yuko tayari kuchezea Simba. Umeona? Ila klabu yake ndio iliyomshawishi. Sasa hiyo imetuma sana. Pia naamini yule kaenda Yanga, lakini mapenzi yake yako Simba. Ukimpa kiongozi hela akasajili, na yeye kiongozi pale anakuwa ana asilimia zake. Chukua mchezaji, ongea naye kama anavyofanya injinia. Sawa, injinia yeye mwenyewe anasimamia show mwanzo mwisho. Mo bana, tunakutegemea. Usimtegemee binadamu, binadamu hafadhiliki.
Ni kiungo mzuri, ni kiungo mzuri ambaye anakupa kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji ndani ya timu. Mfano mzuri ni Fadlu Davids, ilikuwa ni chaguo lake la kwanza wakati tunacheza na Function kwenye mechi ya makundi. Yeye kocha ndo ambaye anaitengeneza project ya Simba Sports Club, na yeye ikawa ndo chaguo lake la kwanza kuona kwamba yule mchezaji atakuja kufiti kwenye project yangu, si ndivyo? Basi ilikuwa inatakiwa management ya Simba wajaribu kufanya uscouting wao, kufanya yale ambayo yanahitajika, kumpata wakala, kwenda kwenye management ya mchezaji kuweza, kwa sababu mchezaji alikuwa na mwaka mmoja ndani ya timu. Kwa hiyo hili lililotokea kwa Yanga kuhusu Balla Conte, mimi naamini ni uzembe tu wa viongozi wetu, kwa sababu sio swala la kwanza, huu ni mwendelezo, kwa sababu kwamba ina maana viongozi wetu wamekuwa na tantalila nyingi kuliko vitendo. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani unaona kabisa Dar es Salaam Young Africans wana viongozi makini ambao wanahitaji kupata mchezaji ambaye ana zile sifa, yani kuipa matokeo timu, kwa sababu ukimpata mchezaji ambaye anaweza kufiti kwenye namba akakupa akakuofa. Na Yanga sasa hivi sehemu huwa wanayojaribu kupambana nayo ni kwenye eneo la mashindano ya kimataifa. Ni mchezaji muhimu sana ambaye tungemsajili Simba. Mimi naamini ingelikuwa ni sehemu sahihi sana, kwa sababu unapomwona Yusuf Kagoma anacheza vizuri sana, tungempata mbadala ambaye wanalingana viwango, tungekuwa tuna uhakika zaidi kwamba Simba sasa ina kikosi kipana. Lakini haya yanayoendelea, mimi naamini viongozi wa Simba wanatuonyesha kabisa kwamba hawapo makini kwenye swala la usajili.